Ilikuwa ni nzuri sana tena yenye ushawishi, lakini ushawishi wake umeshindwa kushinda mapenzi nilionayo kwa Selina. Hivyo nimerudisha ofa yako.
Kevi kama alivyoshauriwa hapo awali na Neli kwamba maisha ya unyonge inabidi akatae kabisa, yaani kama wakimwaga mboga na yeye anamwaga ugali, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo alifanya uzembe sana kule nyumbani kwa Tina, basi kwa sasa hataki kuweza kuvirudia. Ndio maana anafanya mambo yote kabisa ili kusudi kuweza kuhakikisha hapotezi nafasi yake, kwa sababu kaona ni kwamba huyu mama yake na Judy yeye anafanya kwa lengo la mtoto wake tu, kitu ambacho kiufupi hata kwa jamii zetu sio kizuri na ni kigumu sana kuweza kukitekeleza, kwamba mtoto amemlea nyie nyie, alafu mwaozeshwa wamekuwa wakiitana kaka na dada, alafu mwisho wa siku eti waoane, jambo ambalo linakuwa ni zito sana. Na kumbuka kuwa Selina alishakwisha kumkataa Judy na Judy anajua kabisa kwamba alishakataliwa. Sasa Kevi kaona ni vema aweze kuirudisha ile pesa. Sasa mimi nilizani kwamba angeleta hiyo pesa alafu akasema kwamba ameleta kishika uchumba, sijui hiyo ingekuwaje, ila kaamua kutumia busara kabisa kuweza kuachana. Sasa japokuwa babake na Judy anazo hizo updates au taarifa hizo anazo, lakini akaamua moja kwa moja kujifanya kama mkali ili kusudi kuweza kuonyesha hali fulani hivi ya kuweza kumfokea, kitu ambacho ni kazi kweli kweli. Sasa bado vita sasa hapa inakwenda kuanza kweli kweli, na ni hapa nakwambia huyu mama yake na Judy pia ni mtu ambaye kiufupi sio mnyonge sana. Kwa hivyo pia hapa vita inakwenda kuanza moja kwa moja. Basi nikualike, hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kama mara yako kwanza kufika hapa, nikusii usisite au usiondoke bila kuonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Kisha tuweze kutazama uchambuzi kwa kina tukiangazia vitu vingi kweli kweli ambavyo vimejiri katika hatua hii, lakini pia kitu cha msingi na pointi kubwa nikikufahamisha hasa yale ambayo yanayokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Basi moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina. Sasa mwanzo kabisa, kama tukianza mwanzoni kabisa, lakini pia kuna taarifa mbaya ambazo tumeweza kuzipata, hususan taarifa za Pipi. Pipi ameuawa, amefariki, kitu ambacho kinaumiza sana kinoma noma. Sasa mwanzo kabisa, Kevi aliamua kwenda pale. Sasa kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa pindi ambapo natoa uchambuzi, nilikujuza kwamba nilifahamisha kwamba hii ngoma bado itakuwa ni ngumu sana. Kwa hivyo kwa sasa mambo wakati yanaelekea hivi sasa, kwa upande mzima wa Mr. Kevi kaamua aweze kuelekea pale, na wakati ambapo walipo mamake na Judy alipojaribu kuwadokezea zile taarifa kuhusiana na kumfokea na nini hivyo, moja kwa moja akawa ametulizwa na kuweza kupozwa. Lakini sasa tukaelekea kule kwenye taarifa zingine ambapo rasmi tumeweza kujulishwa kwamba Pipi amefariki. Taarifa ambazo ni za huzuni kweli kweli na zinaumiza kinoma, kwa sababu kama ni mwigizaji ambaye amekuwa akiigiza humu na mambo yamekuwa tofauti, lakini sasa hii ni nje kabisa. Ukweli ni kwamba sio kwamba kafariki, hii ni kwa upande wa uigizaji, na hii yote imefanywa ili kusudi kuweza kumuondoa, kwa sababu hatutamuona tena kwenye tamthilia hii. Kwa hivyo kuna namna inabidi waweze kutengeneza sini ambayo itajibu maswali ya watazamaji kwamba mtu fulani yuko wapi, mbona hatumuoni, alielekea wapi, stori yake iliishia wapi. Kwa hivyo moja kwa moja hili ndilo lililojiri, na moja kwa moja amejikuta akiuawa hivyo, na baadaye ndio maana hatujaonyeshwa wakati wameelekea polisi, tumeonyeshwa akiwa amerudi kutoka polisi. Kwa hivyo moja kwa moja hii inaonyesha wazi kwamba hatutamuona Pipi katika tamthilia hii, labda ile ijayo au yote ile, lakini pia yupo katika tamthilia. Kumbuka katika upande wa management nzima ya Donta TV kumekuwa na tamthilia nyingi sana ambazo zipo, kama kwa sasa kuna First Love season 2 ipo, kuna Boss Lady ipo. Kwa hivyo zote hizo wapo waigizaji wengi sana na mambo yanazidi kuwa moto kweli kweli. Kwa hivyo Maya pia kwa mfano unaweza kumkuta kule kwenye tamthilia ya First Love, Meli yupo kule. Kwa hivyo mambo ni matamu kweli kweli. Kama ni mtu ambaye umekuwa ukiwafuatilia hawa, basi unaelewa kabisa hasa kwa upande wa tamthilia hii pia tuliweza kuwaona watu wengi sana, kama vile huyo babake na Judy alikuwepo kwenye tamthilia ile ya Ndoa Yangu ambayo alifanya vizuri sana. Lakini pia Linda ambaye alikuwepo kwenye ile movie, lakini pia hii alikuwepo mwanzoni kabisa kwa wale ambao tulianza nao. Mama yake na Tina wa kwanza kabisa alikuwa na roho mbaya kinoma. Binafsi mimi nilikuwa namkubali sana, na bahati mbaya aliweza kupata ajali, kwa hivyo hadi hivi sasa bado hajawa imara kuweza kuhakikisha anarejea kwenye kuigiza. Kwa hivyo tuzidi kumwombea akae sawa. Kama ni mtu ambaye unamfahamu basi nijuze hapo kwenye comment kama unanielewa yupi ambaye ninayemzungumzia. Mama yake na Tina wa kwanza kabisa pindi tamthilia hii inaanza Achana na hii, huyu mama aliyepo hapa, kama umejiunga hivi karibuni huwezi kumfahamu, ila kama umeanza kutazama episode ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano hadi ya 11 ngapi hapo, basi bila shaka unamjua kabisa mama yake na Tina wa kwanza kabisa yule. Sasa wakati hawa wanajiri ni kwamba tuendelee kutazama hasa maisha mapya kabisa kule kwa upande mzima wa nyumbani kwa Deo, Mr. Deo. Dennis mwenyewe Deo. Umeona? Deo kule nyumbani bana, mambo ni mazito na Tom, kwa sababu kwa sasa kila kitu kipo sawa, ambapo Tina anazidi kufanya mipango na mambo yanakwenda mdogo mdogo. Na kwa sasa kitu cha kipekee ni kwamba hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni huyu ambaye ni Amina kashtuka, ni kama akapata taarifa za kwamba kuna kitu kipya ambacho kinazidi kuendelea ambacho kipo nje, kwamba kuna namna ambayo hasa kwa upande mzima wa Tina anafanya mipango. Ndio maana aliona kitu kile amekificha, kwa hivyo ikabidi aanze kufanya utafiti kwa sasa. Lakini pia tumeweza kuona Judy akiongea naye, kuna namna ameongea naye Judy, lakini inamaanisha kwamba mambo yako sawa. Lakini taarifa zingine kwa upande mzima wa mwamba mwenyewe ambaye alikuwa ni Nelly. Nelly bana kwa sasa kachanganyikiwa kabisa, haelewi kabisa. Na kibaya zaidi ni kwamba ameweza kuambiwa na kupewa taarifa kwamba huyu ambaye ni Frenki kwa sasa ndiye mke mtarajiwa. Sasa sijui itakuwaje hapo, ama hakika yani ukikutana na situation kama hii, kiufupi inaumiza sana kwamba mwanamke ulionaye ana mtoto na kuna namna ambavyo akikupa pointi fulani hivi zinakuwa ni ngumu sana kuzidefend kwa sababu ya namna ambavyo wewe mwenyewe ulifanya au ulikosea zamani. Kwa hivyo inakuja kuwa ni kazi kweli kweli. Sasa turejee katika upande mzima wa Kevi. Kevi kaamua kwenda na hajamwaga Selina, na Selina hajui chochote kile kwamba Kevi alipewa pesa. Kwa hivyo kaamua kwenda kule kimya kimya kama vile ambavyo mambo hayafahamiki. Basi kaamua kwenda kule kuweza kuwajuza na kupeleka pesa. Kiufupi atawawa hizo pesa na babake na Judy atamfokea sana mamake na Judy. Kwa hivyo mambo lakini yataendelea, japokuwa mamake na Judy hatakubali kuwa mnyonge. Atatangaza vita rasmi kwamba huyu hanijui, sasa mimi ndio mkwe wake. Kwa hivyo hapo kazi ni kubwa kinoma noma. Endelea kuenjoy na kufurahia. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tukutane muda na saa mwingine. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa hapo ukisikia ndo ule muda mambo yanakuwa ni moto na yanachemka kweli kweli, basi ndio huu hapa. Sasa hapo moja kwa moja ni kwamba tayari Kevi ameamua kuja, na lengo la Kevi kuja ni kuweza kuchochea moto, yani moto wake sasa na uchemke. Kiufupi ni kwamba kwa upande mzima wa mamake na Judy haamini macho yake, lakini kwa upande mzima wa baba yake na Judy, kiufupi hiki kitu amekipenda sana, kwa sababu ndio maana alikuwa akisema moja kwa moja kwamba Asimsahau na mgeni atakayekuja pindi anapompa taarifa Judy. Kwa hivyo taarifa zimeweza kufika moja kwa moja na ameweza kuja Kevin. Sasa hapo ndipo balaa linakuja kuwa zito kinoma noma. Lakini kumbuka kwa upande mzima wa Selina pamoja na mama yake na Judy, kiufupi wana mahusiano mazuri sana na kuna namna ambavyo hawezi kumfokea kwa sababu anajua kama akimfokea basi inawezekana changamoto kubwa sana, hasa kwa upande mzima wa Judy ambaye tunajua kabisa anampenda. Kwa hivyo kama akimfokea na nini basi inawezekana changamoto. Kwa hivyo hii inakuja kuwa ni advantage kubwa sana ambayo itasababisha kiufupi kuweza kuwa na utofauti sana ambao utaleta hisia nzito kinoma noma. Sasa na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahi kile kinachojili. Kitu cha msingi tu endelea kuwa na sisi, hasa kubonyeza neno subscribe. Kumbuka hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi usisite kuungana na sisi, hasa kubonyeza neno subscribe. Basi kwa leo ni kukaribisha na moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, na hapa tumekuwa tukiangazia vitu vingi kweli, na leo tupo na tamthilia ya Bado Natafuta, na hapa nitakufahamisha hapa sasa ni kipi kinachokwenda kutokea hapo, maana Kevi kaamua kama ni balaa basi liweze kuwa ni balaa, yani aweze kuwasha moto kinoma noma ili kusudi mambo yaweze kuwa tight, yani balaa liweze kuwa zito kinoma noma. Sasa mambo ni mazito kinoma noma. Sasa issue hii wakati inaendelea kujili sasa, kwa upande mmoja au mwingine au upande mpya kabisa, hasa kwa namna moja au nyingine, ningependa tuweze kupitia kwanza katika hatua zilizopita, yaani tuweze kuangazia matukio kadhaa, alafu kisha niweze kukaribisha tuweze kuangazia kile kinachojili. Sasa ni wakati ambao kiufupi kwa sasa tunafahamu kabisa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Tina, kwa sasa kaamua ayazoe haya maisha ili kusudi iweze kuwa rahisi kwa yeye kuandaa mipango ya kuweza kuchomoka hapa. Lakini kitu hicho kinampa wasiwasi mkubwa sana kwa upande mzima wa Amina, kwa sababu anamjua kabisa Tina ni mtu ambaye kiufupi ana msimamo na ana akili nzito sana. Kwa hivyo ni mtu ambaye inabidi kuwa naye makini sana, hasa pale linapokuja swala la kupanga mipango mizito ambayo wanakuwa wapo nayo. Sasa kitu ambacho kiufupi ni balaa zito kinoma noma. Sasa tukiachana hao ni kwamba ameweza kugundua, Amina kagundua kwamba hawa wana marafiki, ni marafiki kwa sasa na Rebecca. Kwa hivyo moja kwa moja hili linakwenda kuwa balaa zito. Sasa kitu hiki kimeweza kusababisha moja kwa moja aweze kuchanganyikiwa na kuweza kuona ni bora aweze kumpelekea taarifa hizo kwa upande mzima wa Mr. mwenyewe, Mr. Bosi huyu ambaye ni Deo. Sasa Deo mwenyewe kiufupi katika mudi aliyokuwa nayo kazipata zile taarifa kitofauti kabisa. Nikaona kama vile ni taarifa ambazo kiufupi zinazokwenda kusababisha au mipango yake iweze kufa. Yaani ni taarifa ambazo kiufupi anaziona kama vile ametumwa ili kusudi aweze kukata tamaa, hasa kuweza kumfuatilia, yani amwekee limiti Tina ili kusudi aidha asiendelee kuwa VIP au iweze kuwa changamoto. Kwa hivyo yeye katafasiri hivyo. Kwa hivyo moja kwa moja kajikuta akimfokea sana, akimvutia sigara pembeni pale. Kwa hivyo kitu hicho kimeweza kusababisha balaa liwe zito kinoma noma, na hii inakwenda kuwa changamoto kubwa sana kwa sababu ndo kwanza tayari ameweza kumuona kwamba ni mtu wa ajabu, na hili moja kwa moja limeweza kupelekea basi kuwe na sintofahamu kati yao, yani iweze kuwa sintofahamu ambayo pia imeweza kupelekea aweze kumfukuza pale. Sasa baada ya kuona hayo, kwa upande mzima huyu ambaye ni Amina, basi kaona ni vyema sasa ahamishe majeshi upande wa pili, yani aongeze uhusiano wa tofauti kabisa kwa upande mwingine, hasa kwa upande mzima wa Tom. Kaenda kwa Tom, kamwambia, kamwelezea hali halisi na nini, lakini mwisho wa siku Tom kagundua tu, kwa sababu anajua kabisa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Amina amekuwa akienda kupasha joto kitanda cha huyu ambaye ni Deo. Kwa hivyo anajua kabisa yale ambayo amekuwa akiendelea kule nyuma ya pazia. Sasa kutokana na hili basi linakwenda kuleta balaa zito hasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Amina, kwa sababu ndo kwanza kashapewa masharti kwamba inabidi aweze kuhakikisha anasambaza taarifa, yani taarifa za kule anazileta huku. Basi kama akifanya hivyo, basi itakuwa ni rahisi kwa yeye kuweza kuaminiwa na kuweza kuchukuliwa kama mtu ambaye kiufupi atakuwa ni wa muhimu sana katika jamii ambayo imekuwa ikimzunguka. Kwa hivyo moja kwa moja kiufupi, naweza nikasema moja kwa moja kwamba hili linakwenda kuwa tatizo kubwa sana na changamoto ambayo itamuaffect kinoma, kwa sababu ukijaribu kufikiria na kujaribu kuangalia kwa namna mambo yanavyokwenda, hii inaashiria wazi hili ni balaa zito kinoma noma. I hope unaendelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Kitu cha msingi tu kwamba endelea kuwa na sisi hasa kwa kuenjoy, hasa kitu cha msingi bonyeza neno subscribe, endelea kuenjoy, lakini pia mimi nitaendelea kufahamisha yale yote ambayo yanajiri, lakini pia tukiangazia uchambuzi kwa kina hasa kwa namna mambo yanavyokwenda.
Lakini pia tumeweza kuona pia issue nyingine ni kwamba kwa upande mzima wa tuelekee kule nyumbani, kwa upande mzima wa Maya, Nelly pamoja na Frenki. Kwa upande mzima wa Frenki kwa sasa ukijaribu kuangalia ni kwamba jamani, kwamba kiufupi sio kwamba yupo na mahusiano moja ya moja kwa moja, ni hataki kuengage sana, kuwekeza nguvu nyingi sana, hasa kuweza kuweka roho mbaya, hasa kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Nelly, kwa sababu anajua wanaume kiufupi inawezekana ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo moja kwa moja kaona tu ni vema, hasa akihakikisha au akiona anatengeneza uhusiano tu ambao ni mzuri. Kwa hivyo kaona ni vyema aweze tu kuwaruhusu waweze kwenda pamoja, japokuwa sawa alikuwa anaenda, lakini kaona iweze kuwa hivyo. Lakini japokuwa Maya kwa sasa hivi nikacharuka sana, hataki kuelewa, hataki kusikia, yani kiufupi anamchukia sana, sijui kwa nini. Yani kwa sasa hivi unajua situation kiufupi wanawake huwa ipo, yani mwanamke akishaamua kuchukia kiufupi I say utajiona kama vile ni noma. Lakini haya yote ni kwamba kuna namna ukiendeleza, ukikata tamaa ndo basi, lakini kama ukiendeleza kukaza moyo na nini, basi kuna namna ambayo inaweza ikapelekea au ikasababisha hali kiufupi iweze kubadilika na kuwa tofauti kabisa na namna ambavyo aidha unakuwa ukifikiria au unakuwaza kwamba aidha isingekuwa hivi au imekuja kuwa hivi. Sasa wakati haya anajiri ni kwamba kwa upande mzima wa Tina mama yake pia mambo ni mazito, lakini tukiachana hayo, katika sini ya mwisho kwa namna ambavyo tulivyoweza kuona ni kwamba pale inakuja kuwa mvarangati zito, lakini cha kushangaza ni kwamba ukimya utatawala na mazungumzo yatakuwa ni mepesi sana, ambao kiufupi sawa yatakuwa ni ya kinafiki, japokuwa sasa watakuwa for the respect of Selina. Lakini hapa Selina ndo atakuja kugundua kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa. Basi ni kusiendelea kuenjoy katika hatua inayofuata, mambo yatakuwa ni moto kweli kweli. Basi niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, asante kwa kuwa na mimi. Sasa hapo ukisikia ndo ule muda mambo yanakuwa ni moto na yanachemka kweli kweli, basi ndio huu hapa. Sasa hapo moja kwa moja ni kwamba tayari Kevi ameamua kuja, na lengo la Kevi kuja ni kuweza kuchochea moto, yani moto wake sasa na uchemke. Kiufupi ni kwamba kwa upande mzima wa mamake na Judy haamini macho yake, lakini kwa upande mzima wa babake na Judy, kiufupi hiki kitu amekipenda sana, kwa sababu ndio maana alikuwa akisema moja kwa moja kwamba asimsahau na mgeni atakayekuja pindi anapompa taarifa Judy. Kwa hivyo taarifa zimeweza kufika moja kwa moja na ameweza kuja Kevin. Sasa hapo ndipo balaa linakuja kuwa zito kinoma. Lakini kumbuka kwa upande mzima wa Selina pamoja na mama yake na Judy, kiufupi wana mahusiano mazuri sana, na kuna namna ambavyo hawezi kumfokea kwa sababu anajua kama akimfokea basi inawezekana changamoto kubwa sana, hasa kwa upande mzima wa Judy ambaye tunajua kabisa anampenda. Kwa hivyo kama akimfokea na nini, basi inawezekana changamoto. Kwa hivyo hii inakuja kuwa ni advantage kubwa sana ambayo itasababisha kiufupi kuweza kuwa na tofauti sana ambao utaleta hisia nzito kinoma noma. Sasa na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojili. Kitu cha msingi tu endelea kuwa na sisi, hasa kubonyeza neno subscribe. Kumbuka hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi usisite kuungana na sisi, hasa kubonyeza neno subscribe. Basi kwa leo ni kukaribisha na moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, na hapa tumekuwa tukiangazia vitu vingi kweli, na leo tupo na tamthilia ya Bado Natafuta, na hapa nitakufahamisha hapa sasa ni kipi kinachokwenda kutokea hapo, maana Kevi kaamua kama ni balaa basi liweze kuwa ni balaa, yani aweze kuwasha moto kinoma noma ili kusudi mambo yaweze kuwa tight, yani balaa liweze kuwa zito kinoma noma. Sasa mambo ni mazito kinoma noma. Sasa issue hii wakati inaendelea kujiri sasa, kwa upande mmoja au mwingine au upande mpya kabisa, hasa kwa namna moja au nyingine, ningependa tuweze kupitia kwanza katika hatua zilizopita, yaani tuweze kuangazia matukio kadhaa, alafu kisha niweze kukaribisha tuweze kuangazia kile kinachojiri. Sasa ni wakati ambao kiufupi kwa sasa tunafahamu kabisa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Tina, kwa sasa kaamua ayazoe haya maisha ni kusudi iweze kuwa rahisi kwa yeye kuandaa mipango ya kuweza kuchomoka hapa. Lakini kitu hicho kinampa wasiwasi mkubwa sana kwa upande mzima wa Amina, kwa sababu anamjua kabisa Tina ni mtu ambaye kiufupi ana msimamo na ana akili nzito sana. Kwa hivyo ni mtu ambaye inabidi kuwa naye makini sana, hasa pale linapokuja swala la kupanga mipango mizito ambayo wanakuwa wapo nayo.
Sasa kitu ambacho kiufupi ni balaa zito kinomanoma. Sasa tukiachana hao ni kwamba ameweza kugundua, mimi nikagundua kwamba hawa wana marafiki, ni marafiki kwa sasa na Rebecca. Kwa hivyo moja kwa moja hili linakwenda kuwa balaa zito. Sasa kitu hiki kimeweza kusababisha moja kwa moja aweze kuchanganyikiwa na kuweza kuona ni bora aweze kumpelekea taarifa hizo kwa upande mzima wa Mr. mwenyewe.